Na mimi katika hii mambo ambayo nimepata kutoka jana, ningetaka kusema ya kwamba mambo ya kusema mimi kwamba nimepiga mtu sana sana mwanamke ni njama ya kuniharibia sifa yangu na jina yangu, kwa sababu kama kuna watu wanaunga mimi mkono Kenya hii ni wamama. Huko kwangu kwa constituency, hata research imeonyesha nilipigwa kura na wamama asilimia 95. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi wote. Hii mambo ambayo inasemekana ilifanyika mwezi mmoja uliopita, na mimi wakati tulirushiana maneno bila fujo, bila kugusana katika studio ya Inooro TV Kiririmbi, na nikaenda mimi mwenyewe nikakuja nikapiga ripoti hapa. Hiyo ripoti yangu mpaka wa leo hakuna faili imefunguliwa. Lakini wakati hawa watu ambao wameongozwa na ofisi ya rais wakaenda wakatafuta huo mama wakampea pesa, na kuna picha imetoka leo, wakatuma Mheshimiwa Dennis Waweru, wakamtuma Mheshimiwa Ngujiri wa Mbugu, akatafutwa akapewa pesa. Kuna mtu anaitwa Pole Kapuhinga ambaye anafanya kazi kwa ofisi ya Kibicho, akampatia video, sema hivi na hivi, ndio Moses Kuria ashikwe siku ya Friday, ndio ikuwe kamata kamata Friday, sababu mimi si mwizi na hakuna jengine ya kulikamata Friday kama wale watu wanashikwa. Baada ya hapo ndio mimi nilikuwa naenda mazishi huko Nakuru, na pia nilikuwa naenda huko kuungana na Mheshimiwa Jane Kihara tukifanya kutangaza ratiba ya mikutano ya BBI hapa katika Mlima Kenya.
Yes.
Kulingana na sisi, sio kulingana na wao. Na hiyo ndio hawakuwa wanataka, ndio isigongane na ile ya Kisii. Sasa mimi nataka Wakenya wasiulize kwa nini Moses Kuria siku jana. Licha ya hayo, mawakili wangu walienda kotini na wakapata bail, wakapata order ya 50,000 shillings, wakalipa order. OCS hapa akamana hiyo order ikuwe verified, ikakuwa verified na kaamua ni sawa niachilie. Lakini kutoka jana saa 10 wakati hiyo order ilitolewa mpaka wa leo wanasema tunangojea order kutoka kwa State House. Sasa mimi nashindwa. Katika separation of powers, order inatoka kwa mahakama ama kwa mbunge kama mimi ama kwa State House. Mimi naona hiyo is a new beginning of a completely dangerous and risky phase in this country. If orders for release, police are saying they are going to come from State House. I think it is a low, low, low moment for this country if we are going to go to that direction. Until now, I have been released on another bail of 20,000. So they have not yet obeyed the court orders. Because if they had obeyed the court orders, they would have released me on the bail of 50,000, which I posted yesterday. So the first thing we are going to do on Monday is to charge the police with obtaining money with false pretense. Because they obtained my 50,000 on the pretense that they are going to release me. And that is a big, big issue. Because now I have posted bail twice. Anyhow, I have had many cases in court. You, ladies and gentlemen from the media, you've covered me. And you know, I will always win these cases because they are brought on political grounds. From 2014 until now, I have won 3 cases. I have got another one, which is heading nowhere. And I have got this one, which I am very sure I am going to win because I respect the rule of law. I attend court judiciously, obediently every time, because there is nothing I respect than the rule of law. I want to finish by saying two things. First of all, to thank the many, many Kenyans, my colleagues, members of parliament, Kenyans, ordinary Kenyans, who today they stood from Kirinyaga, Kerugoya, the people who demonstrated in Kerugoya, the people who demonstrated in Gatundu, in Githurai, for saying that the rule of law must be respected. I cannot get enough words to thank you. Also, I want to thank the Rico fraternity, who have said it is not their business to know whether Moses Kuria is innocent or guilty. But following what is building with Miguna Miguna, and which this just this week I said that if you don't stand for Miguna, next time it's you. I didn't know that you will not just prophecy. I will be arrested the following day. Yeah. So I want to thank former Chief Justice Willy Mutunga, who have stood with both myself and Miguna today. I want to start with John Mino, who came here, went to Regional Police Headquarters, who also issued a press statement of the same. Mariam Beneka, who is a A candidate for the LSK presidential election, who has just issued a statement, Charles Kanjama, another candidate, Nelson Havi, who have spoken to even you guys in media and about this particular issue, and all the other lawyers, including the lawyers of conflict of interest led by Kipchumba Murkomen, who have chosen to stand with me irrespective of the threat that they have been given. So I want to thank every other Kenyan out there who said that the rule of law is sacrosanct. It is a basis, it is a foundation on which this nation is built. And if we start disobeying court, it is the beginning of the end of the Kenyan nation. I was reading a book there. I don't know who was. I was reading a book called How Nations Fail. And I can tell you why I sent for that book, which I was reading in this detention center here, is because I can see clearly why Kenyan nation will fail is a moment that we fail to respect the rule of law, we fail to respect court orders, is the beginning of end of Kenya as we know it. Finally,